Mamlaka ya Uthabiti wa Mashirika ya Manufaa ya Umma PBORA imehimiza mashirika kuwasilisha marejesho ya mwaka, kwani imebainika ni mashirika 2829 pekee kati ya 12,000 yaliyosajiliwa ambayo yamewasilisha marejesho. Akizungumza wakati wa kuadhimisha wiki ya NGOs katika uwanja wa Mama Ngina Waterfront Mombasa, mkurugenzi wa PBORA Mwangangi Mwania amesema mapato hayo yatasaidia serikali katika kupanga na kutoa pesa ambazo mashirika yasiyo ya kiserikali yameingiza nchini.
We have got close to 10,000 registered such organizations, but only less than 3,000 are giving us the necessary returns. These returns will assist government to plan, to understand where we are, to understand how much money they are pumping into our country, and we can also be able to direct them on which areas need more support.
Pia amehimiza asasi hizo kuwajibika kwa kufanya kazi ambazo zimesajiliwa. Mwania amesisitiza dhamira ya serikali ya Public Benefit Act mwaka 2013 ambayo ilianza kutumika tarehe 14 Mei mwaka 2024 baada ya kesi mahakamani zilizosimamisha utendakazi wake.
We take note of the fact that in the year 2022 to 2023, they spent close to 200 billion shillings in development initiatives in this country. And they employ a big number of Kenyans in the implementation of these programs. So as a government, we are happy that they are assisting in development initiatives and also building the capacity of organizations and individuals in our country.
Kwa upande wake, Jacob Odari, mkurugenzi wa PBORA, amekariri uagizaji wa marejesho kwa serikali ili kuhakikisha wanafanya kitu kilicho sahihi.
It is important to know what organizations are formed to do, because we realize in other parts of the world, organizations are formed to carry out certain illegal or activities which are not helpful to the public. And since public benefit organizations are supposed to benefit the public, it is important to file those returns so that government can be able to ascertain what organization is doing what.
Katibu wa shirika la Helping Hand Hakim Habib amewataka wakurugenzi wa PBORA kuhamasisha hazina ya kitaifa kutotoza kodi za sodo na vifaa saidizi, kwani ndiyo sehemu kubwa ya mchango yao kwa wanyonge katika jamii.
Ikifika wakati tunaona serikali saizi inapigana na marai, na waandamanaji kuhusiana na kuweka duty kwa vifaa kama sanitary towel, kama wheelchair, na hizo ndo mavitu tunapatiana sana. Tunataka waende, tunawaomba, tunawasihi warudi kwa serikali, waambie serikali, bwana, tusaidie hawa hii kwamba hizi tax zisiwekwe kwa vitu kama sanitary towels, kama wheelchairs, kama crutches. Hivyo ndo maombi yetu kutoka kwa ma NGO Mombasa.
Mwanaidi Muhammad, Runinga ya Fix.